Mzee, tunaanza.
Kuko ulizo mbili. Ulizo ya kwanza ni kusema hivi. Ulizo ya kwanza, tunapenda pombe sababu gani? Jibu, tunapenda pombe sababu ya kuchafuana, kutukanana, kusimangana na kupikana. Ndio ulizo ya kwanza hii.
Ya pili.
Ulizo ya pili, faida ya pombe ni nini? Jibu, faida ya pombe ni kupotelewa. Bukao na radio, Motorola, telefoni, vitu kani mpaka uache kikima kusudi upate pombe.
Kitu ya tatu.
Ya ulizo ya pili. Sasa pombe iko na amri ngapi?
Ah.
Jibu, pombe iko na amri 10.
Ndiyo. Amri ya kwanza.
Amri ya kwanza, kusema Kifaransa na lugha zingine pasipo kufuata masomo.
Amri ya pili.
Amri ya pili, kuingia kuvita bila kujua mwanzo ya maneno. Watu biko apikana kule, unaenda kule mbili. Nini iko hapa kukupika kidogo chini?
Amri ya tatu.
Amri ya tatu. Amri ya tatu, kutongoza bibi wa mtu bila woga.
Ya ine.
Amri ya ine, kutoa siri zako zote nje bila kuulizwa na mtu. Hapa tayari kwa kunywa pombe hata banipika masasi haitanifaa kitu. Iko antibaya.
Ya tano.
Amri ya tano, kukoyola mbele ya watu bila haya.
Ya sita.
Ya sita, kufukuza bibi nyumbani bila sababu na kumwaga vitu nje, toka kunyumba yangu utaoa mwingine. Huko nani hapa wewe?
Ya saba.
Amri ya saba, kula sawa mwizi bila kuweka akiba ya kesho. Leta nyama tutanunua ingine kesho.
Ya mnane.
Amri ya mnane, kulala bila kujiosha. Mai kukuduche baba fulani, mai kukuduche hata nitakoka tu pale.
Ya kenda.
Amri ya kenda, kukamata deni bila woga.
Ndiyo.
Leta chupa nitalipa, kumbe hauna hata sanfra.
Ya 10 na njoo ya mwisho.
Amri ya 10, kusema bila kuchoka. Wengi wa kusema.